Teua baadhi ya viongozi wa ODM katika baraza lake la mawaziri imezua hisia mseto kutoka kwa uongozi wa eneo la magharibi mwa nchi. Wengine wamekaribisha hatua hiyo, huku wengine wakionya kama usaliti kwa wanachama wa Azimio na Wakenya kwa jumla. Katika mkutano na waandishi wa habari mjini Kakamega, naibu gavana wa Kakamega Ayub Savula na mbunge wa Lurambi Titus Khamala wamepongeza hatua hiyo, huku wakipuuzilia mbali kundi la viongozi kutoka eneo hilo ambao wameonekana kutoridhika na hatua hiyo. Hii inajiri wakati kundi la viongozi vijana kutoka eneo hilo wakiongozwa na katibu mkuu wa UDA Cleophas Malala, mwenzake wa ODM Edwin Sifuna na viongozi wengine wa kisiasa wakipanga kufanya mkutano wa mashauriano mjini Kakamega wiki ijayo ili kupanga mwelekeo wa kisiasa wa eneo hilo.
Just been given an opportunity to resurrect our fortunes as a community. I think that we should also be looking at a greater unity where we have Moses Wetangula, we have Musalia Mudavadi, we have Wycliffe Ambetsa Oparanya. Can these guys come together and work together for the interest of the community? We've been given another chance.
In Western here, we have no room for political brokers. We welcome the appointment of Oparanya into the cabinet because it's a plus to us. When your brother is rewarded, please be patient. Next time it will be you. Don't be disgruntled. We don't want such kind of politics, political brokers. And we know they are being sponsored even by outsiders.